Kisha vyombo vingine ambavyo ni taasisi za binafsi, taasisi za umma ambazo zitakuwa zinatusaidia katika mapambano, lakini pia kuwashirikisha kwa karibu Watanzania wote kwa ujumla wake katika haya mapambano. Tueleze wazi kwamba mamlaka pamoja na vyombo vyote vya ulinzi na usalama tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba hii vita tunaishinda. Na niwahakikishie ndugu wanahabari ya kwamba kwa jinsi tulivyojipanga tutakuwa washindi katika hii vita. Na hili niliseme wazi ya kwamba sisi mamlaka tutakuwa tayari, kama nilivyosema, hatutalala usingizi. Tutakuwa tayari kutumia weledi wetu, maisha yetu, kutumia nafasi zetu kuhakikisha ya kwamba tunakomesha hii biashara haramu ya dawa za kulevya. Na hii shughuli tutaifanya usiku na mchana, na mtu asiwe na wazo ya kwamba tutafika sehemu tutachoka. Hapana. Tuseme kwamba hiki kiasi tulichokipata sisi kwetu tunasema ni kwamba pamoja kwamba tumeweka historia katika ukamataji huu, lakini tunasema kwamba sasa mapambano ndiyo yameanza. Lakini pia ndugu wanahabari, nitumie fursa hii kutoa wito kwa Watanzania wote na wasio Watanzania wenye mapenzi mema na nchi yao, wenye mapenzi mema na dunia hii, wenye mapenzi mema na kizazi hiki na kinachofuata, kwa maana kizazi kijacho, kwamba tunaomba sisi mamlaka pamoja na vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama tushirikiane kwa karibu sana katika vita hii kubwa, kwa maana kwamba sisi mamlaka au vyombo vya dola peke yake hatuwezi kusema ya kwamba tutaweza kuishinda hii vita. Hii vita itawezekana tu pale Watanzania wote kwa pamoja tutakapoyakataa, tutakapopiga vita na kukataa kwamba sasa dawa za kulevya basi, tutakapofikia sehemu kwamba sasa tunakataa dawa za kulevya. Na hapo ndo naposema kwamba Watanzania, naomba basi nitumie fursa hii mwape wito wa Tanzania ya kwamba mamlaka yao ipo tayari kushirikiana na Watanzania kwa nafasi yoyote na wasio wa Tanzania wenye mapenzi mema kubwa katika sisi mamlaka tunalowaomba wananchi wote kwa ujumla wetu, kila mmoja kwa nafasi yake, tupeni taarifa, tupeni taarifa nani yuko wapi na anafanya fanyaje hii biashara ya dawa za kulevya. Sisi tutaendelea na kawaida yetu, na sisi katika ile moto tulionao ni kwamba usiri ndio utakuwa utajiri wetu katika kufanikisha haya mapambano. Kwa hiyo mwananchi yeyote atakayetupatia taarifa sisi mamlaka ya kuzuia na kupambana dawa za kulevya, tutakuwa ni msiri wetu, katika maana ya kwamba kile utakachokieleza kwa mamlaka kitakuwa ni siri, wala hakitafahamika kwa mtu yeyote. Na kwa kutumia hiyo siri utakayokuwa umetupatia kwa maana ile, basi itakuwa nafasi nzuri sisi ya kuweza kupambana na hizi dawa za kulevya. Lakini wahakikishie ya kwamba ushirikiano tulioonyesha itakuwa ni nafasi nzuri. Basi wananchi tuendeleze huo ushirikiano ili siku ya siku tuweze kuona tunawezaje kumaliza hii dawa za kulevya. Lakini mwisho, kabla ya mwisho kabisa, nitumie pia fursa hii kutoa shukurani za dhati kabisa. Kwanza kabisa nitoe shukurani kwa wenzetu tunaoshirikiana nao kwa karibu pia katika mapambano haya, ndugu zetu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kwa maana ya viongozi na makamanda wote na vijana wote, kwa maana ya askari na maofisa, kwa ambavyo nao wamekuwa wamekijipanga katika vita hii, lakini pia ambavyo pia tunashirikiana nao katika suala zima la kuhakikisha kwamba tunaweka mapambano si ndani ya bahari tu, lakini na hata nje ya bahari, kwa maana nchi kavu tunashirikiana vizuri. Tuwapongeze zaidi vijana wetu wa Jeshi la Wananchi, hasa wanamaji wetu wenzetu wa Navy, lakini pia tunawapongeza pia wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao tunashirikiana nao kila siku bila kutaja kila chombo kwa sababu vyombo viko vingi, lakini ni dhahiri kwamba tunawapongeza sana wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa jinsi ambavyo tunashirikiana. Lakini pia tunayo mamlaka ya uvuvi ndani ya Bahari Kuu. Hii ni chombo cha umma, kwa maana chombo cha serikali. Nao tunawashukuru sana wenzetu, tumekuwa tukishirikiana nao na mashirikiano yetu yamekuwa ni mazuri. Lakini pia vipo vyombo vingine mbalimbali, sio rahisi kutaja kila chombo kwa sababu vyombo vingine vipo pia na vinyewe kioperesheni zaidi, lakini la msingi tuweze kueleza ya kwamba mamlaka ya kuzuia dawa ya mapambano ya dawa za kulevya tunashirikiana vyema na vyombo vya vingine vyote ambavyo tunahakikisha. Lakini pia tuwashukuru wananchi wote kwa ujumla wetu kwa jinsi ambavyo tunaendelea kupambana. Haya mambo yote yanawezekana ambapo wananchi wamekuwa wakitupatia, lakini tutoe shukrani kwa kile ambacho tumekwisha kipata.
Basi tutoe wito kwa wananchi wetu, kwa maana kwamba tuendeleze sasa mapambano, tuendelee kushirikiana bega kwa bega katika haya mapambano. Lakini mwisho si kwa umuhimu, niwashukuru sana ninyi wanahabari. Niwashukuru katika swala zima, kwanza kwa kuhabarisha Watanzania wote na watu wengine nje ya Tanzania kile ambacho kinaendelea Tanzania katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Lakini pia na kutokana na ninyi wanahabari kama wananchi wa Tanzania, najua tumekuwa tukishirikiana, tupeni taarifa, lakini endelezeni basi ule moyo wenu wa upendo mlionao wa kuendelea na ninyi wanahabari kuwa sehemu ya Watanzania ambao mtakuwa mkitupatia taarifa, kwa sababu na ninyi ni sehemu ya Tanzania, na ninyi madhara haya sio kwamba madhara yanaweza kumpata jirani yako tu. Tizama pia kwamba madhara yanaweza kukupata na wewe mwenyewe, si mwe moja kwa moja, lakini pia jamii yako inayokuzunguka. Ndugu zangu wanahabari, niseme ya kwamba kwa leo naomba nikomee hapo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nawashukuruni sana.